Say, oh Lord.
Kwa jina naitwa Judith.
Amen.
Nilikuja hapa Jumatano, baba akaniombea, kuna kitu lilikuwa limekaba hapa kwenye koo.
Kwenye koo.
Ndio.
Aha.
Nikanywa na akaniambia ninywe maji. Nikanywa maji likaachia. Alafu ushuhuda mwingine.
Ulikunywa maji ambayo alikuwa ameombea.
Ndio.
Ulipokunywa
Nilipokunywa likaisha, mpaka leo sijalisikia tena.
mpaka leo ukijisikia tena.
Lilikuwa kama linyama.
Na imekusumbua kwa muda gani?
Kama wiki nzima nilikuwa sina furaha, sina amani, nimenikaba, siwezi kufanya chochote.
Ila baada ya kunywa maji yaliyoombewa imekuwaje?
Liliachia kabisa, na baada ya hapo nikaa nasikia kama harufu ya damu, nikaa natema mate mazito.
Mate mazito.
Ndiyo.
Chapia Bwana Yesu makofi mazuri. Sasa hivi unajisikia vizuri kabisa.
Ndiyo.
Hicho kitu hakipo kabisa.
Ndiyo, na ushuhuda wa pili kuhusu binti yangu. Binti yangu alikuwa na kitovu kikubwa.
Kitovu kikubwa.
Ndiyo, kikawa kinavimba, kinakuwa kama kimejaa gesi. Tunampeleka hospitali, anachoma sindano, kinapungua. Lakini nilipomleta hapa baba yangu akamshika kwenye kitovu akamwombea. Tulipoanza kurudi njiani nikamfunua hivi likawa limepungua, mpaka leo hakipo, kimerudi kawaida.
Hallelujah.
Kwa hiyo namshukuru sana Mungu wa madhabahu hii amenitendea.
Kitovu kilikuwa ni kikubwa.
Kilikuwa kikubwa kabisa, kikivimba anahangaika, analia.
Anahangaika na kimemsumbua kwa toka alipozaliwa.
Kinavimba.
Na sasa hivi ana muda gani? Ana miaka mingapi?
Ana miaka 4.
Miaka 4.
Ndio.
Hiyo hali